Kurudi tena kuanza fresh ni kazi ngumu na imeni affect kwa sababu hawa watoto ndio nilikuwa nakaa nao kwa nyumba, nacheza nao, tunafurahia nao. Sasa saa hizi vile mnaniona hivi, sina mtu mwenye nitakaa naye kwa nyumba tuongee ama twende tutembee tufurahie, niitwe daddy.
Dancun Simiyu alipoondoka nyumbani kuwatafutia wanawe riziki, alikuwa na matumaini kuwa atawapata wanawe wakiwa salama salmin, ila alipata taarifa za kumvunja moyo na kumtamausha. Anakumbuka matukio yaliyosababisha wanawe wawili kuangamia.
Mimi ndio baba na mimi ndio mama, na stima ilikuja ikapotea na ikarudi. Wakati ilirudi sikukuwa karibu, nilikuwa niko kazi na mlango ilikuwa wazi. Hapo ndio moto iliwaka na ikachomea watoto wangu ndani. Kaje hawakuwa tulijaribu na watu na majirani mpaka na YMCA yenyewe tukajaribu, lakini ikawa hivyo.
Simiyu amesema alikuwa na matumaini makubwa na wanawe, akisema walikuwa watoto wenye maono.
Kwa watoto wangu wote vile mimi nilikuwa najua baadaye watakuja kunisaidia kwa maisha yangu, kwa sababu wakati niliachiwa wakienda, mama akiniachia mimi nilichukua jukumu nikilea watoto. Sikuwahi tafuta mambo ingine, mwanamke mwingine ama nini. Nilisema tu nitakaa na watoto wangu mpaka wakue.
Simiyu amewaomba Wasamaria wema wamsaidie baada ya kupoteza mali yake yote.
Maisha yangu imerudi chini. Kwa hivyo vile mmetazama ni kwamba sina kitu chochote kwa nyumba yangu, upande wa food nini, kila kitu ilichomeka mpaka watoto wangu wakachomeka wote wakakufa. Nilikuwa naomba kama kuna wale ambao wako wanaweza jitokeza kunisaidia kulingana na uwezo yao, nitashukuru sana.
Dan rafiki yangu sana, tunaitana mandugu. Wakati tulisikia moto, tulijaribu kusaidia, lakini Mungu alitenda yake.
Sijafurahia kitendo yenye ilifanyika hapa, lakini tunajua ni Mungu ametenda. Ni kuambia tu wazazi, kuwashauri kuhusu hii mambo na moto. Kama tuko na vile vyombo kwa nyumba zenye zinaweza kuleta shida kwa nyumba, wazazi wajiepushe na hizo vitu.
Mkurugenzi mtendaji wa Kenya YMCAs Jared Msima amesema wanachukua hatua za kuhakikisha kuwa Simiyu amepokea msaada wa kisaikolojia.
They are already being cancelled, and after the burial we'll still have a person assigned to them so that they can be taken through counseling and a mental health session so that they understand how they are going to deal with this issue that has happened.
Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.